Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Na msikilizaji, kwa upande wa wakati tayari dakika 27 tukitimie saa 6 kamili za mchana. Uhali gani popote pale ulipo, popote ambapo unategea sikio Living Water Radio kupitia masafa ya 103.3 uzima kwa watu wote. Leo ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi, tarehe ikiwa ni 23 mwezi ni wa tatu mwaka 2023. Tunakukaribisha katika kipindi maalum kabisa ambacho tulikianza siku ya jana. Natumaini kwamba basi tunajifunza somo la uchumi, na jana tuliangazia mambo mengi, lakini mtumishi wa Mungu alikuwepo hapa na timu nzima ambayo tulikuwepo wakati wa mchana. Walikeni, mimi naitwa Ana Rube, tuko hapa na mwenzangu mtangazaji Dennis Tibesigwa.
Yes, niko hapa mwana nabii.
Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri.
Leo siku ya pili ya semina.
Leo siku ya pili ya semina, na jana mtumishi alivyogusia kwamba uchumi ndio kila kitu, na familia kama ina uchumi haiwezi ikasonga mbele, lakini pia nchi bila uchumi haiwezi ikaendelea. Kwa hiyo tukae hapa kwa ajili ya kufuatia masuala ya uchumi.
Ndio. Basi msikilizaji, tunamwalika Bishop sasa tukaanze kipindi chetu siku ya leo kwa kufungua maombi, lakini baada ya hapo sasa tutaendelea na somo la siku ya leo. Karibu Bishop.
Asante sana ndugu mtangazaji. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Mungu ameifanya na ametupa nafasi siku ya pili ya semina yetu inayohusiana na uchumi. Basi bila kupoteza wakati tuweze kumwomba Mungu kwa ajili ya somo letu la leo. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru na kulibariki jina lako. Ninakutukuza kwa sababu ya siku ya kipekee tena ambayo umeifanya. Umetuleta katika madhabahu ya hewani ili Baba tukapate kuweza kulihudumia neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba uweza wako, ninaomba utukufu na msaada na nguvu zako Baba zikapate kuweza kuambatana na moja moja. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukapate kuweza kutuhudumia kwa Roho wako Mtakatifu, na hata Baba ukapate kuweza kujidhihirisha kwa namna ya kipekee. Neno hili ambalo Baba tunaendelea nalo ni neno la baraka katika maisha ya watu wako, tunaposema juu ya ustawi wa jamii yetu. Mfalme wa amani, msaidie moja moja ambaye amekuwa akihangaika katika maisha yake, uchumi wake umekuwa ni wa chini, uchumi wake umekuwa hauridhishi katika familia yake, vizazi hata vizazi. Baba, wakati huo yule ambaye atalifuatilia neno hili litaweza kumsaidia na kuweza kumtoa mahali alipokuwa na kumwinua katika uchumi. Asante Baba kwa sababu mkono wako wenye nguvu hakika uko pamoja nasi, na Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi wetu yupo tayari kutufundisha na kutuelekeza yote yatupasao kuyatenda katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Basi msikilizaji, tumefungua hivyo. Leo ni siku ya pili sasa, kama tulivyotangulia kusema, siku ambayo tunaangazia masuala ya uchumi mpaka siku hiyo ya Jumapili ambayo itakuwa hitimisho. Leo ni mwendelezo, tunaenda kuchimbua. Nasema kwamba tunatakiwa tukumiliki, si kwamba tu sisi kusikia kwenye mataifa mengine yanaendelea, lakini kwa Tanzania tumebarikiwa vingi.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo katika kubarikiwa huko lazima nasi sasa tulivyo navyo tuvitumie. Karibu sasa Bishop, uendelee.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, na jana tuliweza kujifunza, wale ambao walipata nafasi ya kusikiliza neno hilo mchana na bila shaka usiku pia lilirudiwa. Tuliweza kuangalia jinsi ambavyo tuliangalia kwa ufupi jinsi ambavyo Mungu amebariki bara la Afrika ama nchi hii ya Afrika, lakini amebariki taifa letu la Tanzania kwa mali za asili kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na ikiwa tuko tumebarikiwa na mali namna hiyo, halafu maisha ama uchumi wetu ama jamii zetu ziko duni na hazina uchumi ulio mzuri, basi tuliweza kuangalia katika kitabu kile cha Ufunuo kwamba tunapaswa kununua dawa ya macho tupate kupaka macho, tupanguse macho yetu tupate kuona yale ambayo wazungu na watu wa Asia, wa China, Wahindi na watu mbalimbali wa nje wanaona fursa iliyoko katika mataifa yetu ya Afrika ama fursa iliyoko katika nchi yetu ya Tanzania, Lakini sisi wakati huo ndio tunatafuta visa ili tukaishi Marekani na tukafanye kazi huko, wakati mwingine kazi za hali ya chini sana.
Ndiyo. Tupanguse macho. Ndiyo.
Wao wanakuja huku kuchukua mali, halafu wanapeleka kwao, na sisi tunaenda kuwa watumwa wao huko. Kwa nini iwe hivyo? Tuliweza kuangalia jinsi ambavyo sasa hatupaswi kuweza kukubali na kuendelea kukaa katika hali hiyo ya umaskini na hali ya uduni na jamii iliyo fukara, wakati imekalia ardhi yenye mali zisizokuwa za kawaida, zisizokuwa na hesabu. Tulijaribu kuangalia tu quadrant ile ya quadrant ya 47 ambayo iko maeneo hayo ya Karumwa Msalala hiyo, ni eneo dogo kama kilomita 54 kwa 54. Ukizidisha hapo tunapata square kilomita ngapi? 54 elfu mara 54,000,
Mm.
Unapata no, sio 54,000, ni 54 kilomita 54 peke yake mara 54, ina maana unapata square kilomita kama 2916 hivi square kilomita. Hasa hiyo ni quadrant moja ambayo kulingana na watafiti mbalimbali wanasema quadrant hiyo ama ardhi hiyo imelalia tani metric tani za dhahabu 37 milioni. Ni hela nyingi sana, nyingi sana ambazo tusingeweza hata kukaa katika hali ya umaskini na kupungukiwa chakula, ikiwa kama Watanzania tutaweza kufungua macho, tutaweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunasema leo tangu jana sasa katika semina hii tunauza dawa ya macho. Sasa sitokee nabii mwingine akaleta majivu akaanza kusema anasoma ili andiko alafu anaanza kuambia toa 50,000 50,000 tunapata dawa hapa ya macho.
Sasa wengine pia sasa mwingine nasikia mwingine mzee anasema bana, mbona nasikia askofu bwana anaanza kuwa nabii, anasema kama anauza dawa ya macho. Labda mwingine asielewe vizuri.
Hajalielewa somo.
Kama anauza maji.
Dawa hiyo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo dawa ambayo tunaiuza ama tunaitangaza hapa ni neno la Mungu ambalo linaweza kukusaidia macho yako yakapata kuweza kuona. Kwa nini wageni kutoka katika mataifa ya mbali waone nafasi ama fursa ama utajiri ambao ulioko hapa na waje wapakue wapeleke kwao, na sisi tuko hapa hapa hatuoni, hatujali wala hatuelewi chochote. Sasa kuna mambo ya kuweza kuangalia hapa na tuliweza kujifunza. Wakati mwingine kuna watu ambao wameokoka sasa wamekuwa ni watakatifu sana.
Amen.
Wao wanadhani kwamba kuweza kumiliki, kuweza kuwa na mali, kuweza kuwa na fedha, kuweza kuwa na utajiri na wao wameokoka ni dhambi, wakitumia mstari ambao Kristo Yesu aliunena akasema kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano. Wakadhani ya kwamba Yesu alikuwa anawaambia watu sasa wasiwe matajiri, lakini tuliweza kujifunza vizuri sana kwamba kumbe Mungu mwenyewe ni tajiri. Hasa kama ni tajiri, haiwezi kuwa dhambi kwa watoto wake kuwa matajiri, kwa sababu watoto wake ndio warithi wake. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, dunia yote hii na viujazavyo vyote ni mali ya Bwana. Sasa kama yeye ni tajiri namna hiyo, ina maana watoto wake bila shaka kuwa matajiri, kufanikiwa sio dhambi. Tukaangalia kwa kina jinsi ambavyo Ibrahimu alikuwa amebarikiwa, alikuwa amefanikiwa, alikuwa ni tajiri. Ukisoma Mwanzo sura ya 13, alikuwa ni tajiri. Labda tusome kidogo wakati tunaelekea huko tunakoelekea. Mwanzo, nani anaweza kunisomea hapo? Mwanzo sura ile ya 13. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema Abrahamu alipanda kutoka Misri, yeye na wanawe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana, alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kuna msikilizaji wetu mmoja jana alijaribu, alidhani ya kwamba tulipokuwa tunasema fedha ni ile tu kuwa na fedha za kuweka mifukoni.
Za mfukoni.
Zamani hizo noti hazikuwepo. Kwa hiyo fedha na dhahabu ndivyo ambavyo vilitumika kuweza vilitumika kuweza kufanyia biashara au kuendesha maisha. Unaweza kuona. Kwa hiyo fedha ama silver ambayo ni madini ya thamani sana yaliweza kutumika nyakati zile.
Amen.
Kwa hiyo ungebadilishana, unapewa fedha, unatoa vitu fulani. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na madini hayo ambayo ndio yalikuwa yanasababisha yaani yanaendesha mfumo wa maisha wakati ule, pamoja na dhahabu ndiyo yaliyokuwa yanatumika. Yeye alikuwa ni tajiri wa fedha. Tunaona pia Ayubu, tulijaribu kupiga piga hesabu tukaona kama alikuwa na bilioni 5 kwa hela za sasa hivi, ile mifugo yake tu, lakini haizikuandikwa fedha alizokuwa nazo. Kwa hiyo tukasema labda ilikuwa mara mbili yake. Kwa hiyo alikuwa na utajiri kama wa bilioni 10.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa ni tajiri kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwa wakati ule. Alikuwa ni tajiri sana kwa watu kuliko mtu yeyote wa nchi za mashariki. Tukaangalia Sulemani jinsi ambavyo Mungu alimbariki akafanya fedha katika Yerusalemu kuwa kama mawe, madini haya ya thamani ambayo alikuwa anasababisha kuendesha mfumo wa maisha wakati ule kama noti leo tunavyotumia. Sasa yalikuwa tu kama mawe katika Yerusalemu, yalikuwa ni mengi, fedha zilikuwa ni nyingi, unaweza kuona dhahabu zilikuwa ni nyingi, na hata miti ya thamani kama mninga wakati ule ambayo ilikuwa ni mielezi ilikuwa tu ni kama mikuyu ambayo iko Shefela.
Amina.
Kwa hiyo walikuwa watakatifu waliotangulia walikuwa ni matajiri, Na Mungu anamtaja Ibrahimu kuwa ni rafiki yake, ni tajiri na ni rafiki yake.
Amen.
Mungu ni tajiri, maana Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini?
Wamepatana.
Wamepatana. Mungu ni tajiri, watoto wake bila shaka, marafiki zake bila shaka, nao watakuwa ni matajiri. Kwa hiyo tukajihakikishia kwamba mtu wa Mungu ama watoto wa Mungu kuweza kuwa na uchumi mzuri sio dhambi, ndio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana waraka kwa Gayo waraka watatu wa Yohana kwa Gayo anasema, kwa Gayo mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote, uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anatamani, anataka kuweza kuona jamii yake aliyoiweka hapa duniani imekaa katika hali ya kufanikiwa, imekaa katika hali ya afya, wana uzima, wana afya zao vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sasa leo tunaenda kipengele kingine ambacho tutakuwa tunaanza kujifunza juu ya maombi kwa ajili ya uchumi wako. Maombi kwa ajili ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bado tunaendelea kutoa dawa.
Natoa dawa.
Asiyetu askofu naye amekuwa kama nabii.
Na nasikia anauza dawa redioni bwana.
Hapa hatuuzi dawa, hapa tunatoa dawa ya macho yako upate kuona.
Amen.
Neno la Mungu unapolifahamu na kulisikia ndilo linalofungua macho yako ya rohoni na kukusababisha uweze kuona vitu visivyoweza kuonekana. Maandiko anasema yale mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio hayakuyasikia wala hayakuingia mioyoni mwetu, Mungu ametufunulia sisi kwa jinsi ya rohoni. Mungu anatufunulia kwa Roho wake Mtakatifu. Sasa ni kwa namna gani? Ni kwa kusikiliza neno la Mungu. Hapo sasa ndipo unaponunua dawa ya kujipaka macho yako ili uweze kuona hazina na vile ambavyo Mungu alituandalia mema. Biblia inasema Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema ya kutupa mema siku zetu za mwisho, si kutupa mabaya.
Amen.
Sasa unajuaje hayo? Ni kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndio maana siku ile Jumapili hakikisha unafika pale Kiseke. Siku ya Ijumaa tutakuwa tunaendelea na hili somo, tunazama kwa ndani zaidi, lakini siku ya Jumapili tutakuwa tunahitimisha na tutafanya maombi maalum kwa ajili ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa usione tu jamii ambazo zimefanikiwa, jamii za kimungu, lazima kuna watu ambao walipiga magoti na kuwaombea watoto wao na kuwaombea jamii zao na kuombea familia zao. Na mfano wa kwanza ilikuwa ni kwa Mungu wetu. Mungu wetu Alipomuumba mwanamume na mwanamke, akaumba mbingu na nchi, akaumba kila kitu, hakukiachia tu hivyo pap akakiacha. Hapana, alifanya maombi au alitamka maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliwaombea baraka wale watu waliowafinyanga, aliombea baraka ile dunia aliyokuwa ameifanya, akaibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Angalia Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 24 mpaka 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 28. Maandiko yanasema, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamme na mwanamke aliwaumba.
Amen.
Ikawaje sasa baada ya kuumba vyote hivyo? Biblia inasema mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hebu tuseme maneno hayo vizuri.
Zaeni
Zaeni
Zaeni mkaongezeke.
muongezeke, kaijaze nchi.
Hayo ni maombi. Unaweza kuona Mungu anabariki, anatamka neno, anatamka kitu juu ya kile kitu alichokuwa amekikusudia au amekiumba. Sasa anasema mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Baada ya Mungu kufanya uumbaji wote aliyoufanya, aliweza kubariki. Unaweza kuona aliweza kuomba, aliweza kubariki, aliweza kutamka, kwa sababu Mungu hawezi kuomba, maana anamuomba nani?
Amen.
Yeye anatamka. Sasa sisi tunatamka, lakini kwa njia ya maombi.
Amina.
Amen.
Unaweza kuona sasa Mungu akatamka au akabariki yale aliyokuwa ameyafanya. Hata sio tu kwamba aliwabarikia wanadamu, lakini ukirudi huku juu kidogo unaona hata mstari wa 20 Biblia inasema hebu nisome hapo mstari wa 20.
Mungu akasema, maji na yawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai,
Maji na yajawe kwa wingi na kile na kitu kiendacho chenye uhai.
na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Ndio.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Akafanyaje?
Akaona ya kuwa ni vema.
Halafu ikawaje?
Mungu akavibarikia.
Mungu akavibarikia. Hebu rudia hapo.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini,
Akasemaje? Zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini,
ndege na wazidi katika nchi.
ndege na wazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Mungu anamaliza kufanya kitu sasa, haishii hapo, anabariki kitu alichokifanya, anakibariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sasa unajua Watu wana leo tunafanya vitu ambavyo hatufanyi maombi yoyote ya kuvibariki. Hatutamki maneno yoyote. Mtu kwa sababu amepata mtaji, basi nimeshatoa fungu la 10, anaenda tu anaanza kufanya biashara, ananunua kama ni dagaa wake anapeleka Kongo. Hana maombi, hana baraka yoyote, hajaomba chochote, anabeba mzigo wake kupeleka Kongo. Matokeo yake anafika mpakani, hujalipa kodi, hujafanya nini, anazungushwa mpaka dagaa wanaanza kuvunda. Akifika Lubumbashi huko ama Kinshasa, tayari dagaa wameshaharibika. Sasa anaambiwa hao dagaa kweli tutaweza kula dagaa ya namna hii kweli? Wakongo wanagoma, waambia basi sasa tununue tu kwa bei ya chakula cha kuku.
Hatari sana.
Kwa sababu huyu jamaa uchumi wake hakuombea, hakubariki. Lazima tufanye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na maombi tunayoyafanya yanaweza kuchukua muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakafanya kazi tu ndogo hapa mwanzoni, lakini baadaye, baada ya miaka mingi katika vizazi vyako, yakasababisha matokeo makubwa. Mungu akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji yote, kila kitambacho, sijui samaki wa baharini na ndege wa angani. Lakini anamaliza hapo, anamuumba Adamu na Eva, yeye pia anawabarikia, anawatamkia baraka, anawaombea baraka, wakazaane na kuongezeka na kuijaza nchi.
Amen.
Anawaombea juu ya ufahamu kuliko wanyama wowote. Anasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Wao samaki wana akili, ndege wa angani wana akili, wanyama wa mwitu wana akili, lakini Mungu anawabarikia wanadamu wawe na akili na ufahamu zaidi kuliko hao wanyama. Anawabarikia, anawapa upendeleo zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana yake tungesema Mungu akaombea kazi yake aliyoifanya, akaibariki.
Amen.
Kama ni uchumi wake aliubariki, kila kitu kizaane kiongezeke, huo ni uchumi.
Amen.
Unaposema samaki wa baharini waongezeke na ndege wa angani, unajua samaki ni mali, Ndege ni mali, Ni utajiri, wanyama ni mali.
Amen.
Na ndio maana leo ukikurupuka tu ukienda ukaua nyumbu pale Serengeti, jasho linaweza likakutoka. Unaweza ukala shaba.
Kabisa.
Ama unaweza ukakamatwa ukawekwa ndani na ukapotelea huko, maana unaambiwa unaiba nyara za serikali.
Amen.
Wewe unahujumu uchumi, unawekwa ndani mpaka unaweza kunyoka. Kwa hiyo Mungu anapobariki wale wanyama, anabariki uchumi wake, anabariki ustawi, anabariki ustawi wa jamii anayotaka iweze kufanyika, anabariki mambo yake aliyoyafanya kwa mikono yake, anayabariki ili yaweze kuongezeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanzo sura ya kwanza, turudi hapo anapowabarikiwa wanadamu, mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akasemaje? Hebu soma hapo.
Neno la Mungu linasema Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia, yani Adamu na Eva.
Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia, zaeni,
zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi
mkaongezeke, mkaijaze nchi
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Endelea.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu.
Mungu akasema, tazama, Unaweza ukaishia hapo. Unaweza kuona Mungu akawabarikia Adamu na Eva. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe unapokuwa umeoa lazima uombe baraka kwa ajili ya ndoa yako. Hata ndoa yenyewe nayo ni uchumi, watu hawajui. Au namna gani? Ndoa ni uchumi. Unaweza ukaoa mtu kama watu kuna akina mama hapa waliweza kuwa, mmoja alikuwa ni katibu, alikuwa ni nani? Alikuwa ni naibu.
Naibu.
Wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, si ndio? Alikuwa ni nani?
Ya.
Naibu.
Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Naibu maana yake ni kama katibu mkuu. Maana yake kama
Ya.
Msaidizi.
katibu mkuu hayupo, yeye ndio
Yenda.
Anakaimu.
katibu mkuu. Alikuwa anaitwa Asha Rose Migiro.
Ndio.
Sasa wewe mtu aliyemuoa Asha Rose Migiro
Uchumi tosha.
Hatari.
uchumi tosha. Hata kama ukuwa na wewe, yani ukuwa na sifa yoyote ya kupapaa, tayari unaambiwa tu bana, mme wangu tayari sasa tunaenda Marekani. Unaweza kuona passport yako yenyewe inageuzwa inakuwa ni ya kidiplomasia, diplomatic passport.
Kuona tunzwa. Amen.
Hakuna kuhojiwa hojiwa maswali mengi. Gari yako yenyewe unayotembelea inakuwa ni namba za kidiplomasiia, namba za kibarozi.
Amen.
Hakuna hazikaguliwi kaguliwi, sijui wewe balozi wewe unaenda mwendo wa kasi, hata ikipita kasi barabarani chwa, hakuna mtu anaikagua. Hakuna trafiki anakagua namba ya gari za kibarozi. Wewe barozi unapita, wewe unamkaguaje? Huyo anamwakilisha rais wa nchi yake.
Amen.
Kwa hiyo ameaminiwa na nchi yake, aminiwa na nyinyi mmemkaribisha.
Amen.
Kwa hiyo mmewaamini, wale ni watu wa kuaminika. Hata wakienda airport hawapiti mageti ambayo wengine wanakaguliwa kaguliwa na kupigwa skana za ajabu ajabu.
Amen.
Unaweza kuona.
Amen.
Wewe unafikiri rais anapoenda kushuka, ni Rais Samia anaenda kushuka labda uwanja fulani au wapi, unafikiri anakaguliwa kaguliwa kama tunavyokaguliwa? Hakuna kukaguliwa. Yeye anaingia tu, shwa, anaingia, anapokelewa na mwenyeji wake, saruti zinapigwa, mizinga inapigwa, yani ni mtu aliyeaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hiyo familia ndio uchumi, unaanzia hapo.
Amen.
Kwa familia ni uchumi. Unaweza kuwa mtu alikuwa ni binti tu, amezaliwa kwenye familia maskini, anaolewa na mtu tajiri, tayari maisha yake yamebadilika hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hiyo tunapoongelea uchumi tunaongelea mambo mapana sana. Tunaongelea mapana sana. Watu wanajua uchumi ni kuwa tuna hela mfukoni. Uchumi ni zaidi ya kuwa na hela mfukoni. Uchumi ni kuwa na assets, ni kuwa na vitu mbalimbali ambavyo wakati mwingine hata sio fedha, lakini ni uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mungu anabariki uchumi wake, anabariki uchumi wa familia yake. Anasemaje?
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia, yani akawaombea.
Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu anabariki kazi ya mikono yake, anaiombea. Sasa wewe unadhani uchumi tu utatokea hivi, unadhani tu familia nzuri itatokea bila chochote. Lazima umeoa, umeolewa, lazima utoe maombi, ubariki ndoa yako, ubariki familia yako, ubariki watoto wako, siku za sasa na siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unapotamka maneno haya, Biblia inasema sisi Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Sasa ametuumba kwa mfano na kwa sura yake namna gani? Sisi wanadamu pia tunaweza kutamka. Tunaweza kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na maandiko yanasema tumbo la mtu litajazwa na matunda ya na mazao ya midomo yake. Atashiba mazao ya ulimi wake. Mauti na uzima wao viko katika uwezo wa ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Na wale wapendao kuutumia watakula nini? Watakula matunda yake. Hebu tuangalie Mithali. Mithali sura ya 18
Mstari 18 mstari wa 20.
mstari wa 20.
Mstari 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake.
atashiba mazao ya midomo yake.
Nini unachokiongea, hicho ndicho kitakachojaza maisha yako.
Amen.
Nini unachokiongea, nini unachokitamka, nini unachokikiri? Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema akawabarikia. Hakuambia mkawe matasa, hakuambia mwe mnaharibu mimba. Kuna watu ambao huwa wanajitamkia maneno mabaya wakati wote, wanakuwa na mashaka na kusema mimi nilitolewa na tumbo la uzazi kwa sababu nilikuwa Nimeonekana viashiria vya kansa, wakasema nitakufa, hivyo mimi siwezi kuzaa. Ni wewe ndio unayeharibu. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, unatakiwa kutamka mambo ya kimungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana Mungu ametuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu akawabarikia akawaambiaje? Zaeni mkaongezeke na kuijaza nini?
Nchi.
Nchi. Lakini sehemu zingine anasema hapata kuwepo katikati yenu mnayemcha Mungu, hapata kuwepo na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hakutakuwepo na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ni mapenzi ya Mungu tukazaane, tukaongezeke na kuijaza nini?
Nchi.
That it was the desire of God.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni matamanio ya Mungu, ilikuwa ni shauku ya Mungu kumwona mwanadamu anazaana, anaongezeka na kuijaza nini?
Nchi.
Nchi.
Na kuijaza nchi. Lakini shetani wakati mwingine wanakuja, oh, hapana, tumekuwa wengi, uchumi ni mbaya, kwa hiyo mpango wa uzazi hakuna kuzaliana. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuzaana na kuongezeka na kuijaza nini? Na kuijaza nchi, mkaitawale na kuitiisha.
Nchi.
Sasa wewe kama mtoto wa Mungu unapaswa kuweza kuomba, kutamka maneno kwa ajili ya maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye, kutamka kwa ajili ya uchumi wako wa sasa na uchumi wa vizazi vyako vijavyo, uchumi wa taifa lako, uchumi wa dunia. Hebu soma katika Mithali tumalizie.
Misali.
Mithali sura 20 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
atashiba mazao ya midomo yake.
atashiba mazao ya midomo yake. Hauwezi ukaenda nje ya boksi. Hauwezi ukaishi maisha ya juu kuliko yale unayoyakiri wewe kwa kinywa chako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Mimi nakiri kwamba kilichosalia sasa nataka kununua ndege. Hiyo ndio hicho ndicho ninachokiri.
Amen. Amen.
Sasa Biblia inasema maisha yangu yatajazwa na hicho ambacho ninakikiri na kukiomba.
Amen.
Amen.
That's my desire. Nipate chombo cha usafiri, nikiruka huku na kule na kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Chake.
Mauti na uzima, uchumi ulio mzuri, kufanikiwa na kushindwa, kuwa tajiri au maskini, hivyo vyote viko katika uwezo wa ulimi wako.
Amen.
Amen.
Wakati utapiga magoti na kumlilia Mungu na kutamka na kumwomba baraka juu ya maisha yako, na kumwomba baraka juu ya familia yako, na kumwomba baraka juu ya watu wako, Mungu atakubariki, atatenda sawasawa na yale unayoyatamka kwa kinywa chako.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo badilika. Kuna watu ambao wakati wote, oh, mimi siwezi kuzaa. Kwa nini huwezi kuzaa? Yani nimeshasimuliwa hivyo hivyo. Yani madam nimeshazaa mtoto mmoja siwezi kuongeza tena, kwa sababu ndio familia yetu inakuwa hivyo. Kataa hayo maneno. Ni kweli familia imekuwa hivyo kwa sababu walikuwa hamjui Mungu.
Amen.
Sasa umemjua Mungu, unavuka huo mpaka. Unaishi nje ya boksi lile ambalo jamii yako iliweza kulikubali, unatoka humo. Wewe sasa umezaliwa mara ya pili.
Amen.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa unaanza kuishi katika maisha mapya, si ya ile, si taratibu na desturi ambazo zimekuwa kwenye familia na jamii yako. Unakataa. Kama jamii yako ilikuwa ni watu wasioweza kusoma, unasema watoto wangu watasoma. Hata kama mimi sikusoma, niliishia darasa la 7, watoto wangu lazima wawe na PhD.
Amen.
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 Watoto wangu lazima unamuomba Mungu, anaambia wabariki watoto hawa waweze kuwa wakuu katika nchi, waweze kuwa wafanyabiashara wakuu, waweze kuwa wanasayansi wakuu.
Amen.
Unatabiri uchumi juu yao kuwa mwema, kuwa mzuri, unawatamkia maneno.
Amen.
Mungu alipomuumba Adamu na Eva akawatamkia maneno ambayo ndio yanaendelea mpaka sasa. Enendeni mkazaane mkaongezeke na kuijaza nchi, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kitambacho na kila kitu kiendacho chenye kutambaa juu ya nchi, mkavitawale na kuvitiisha.
Amina.
Alikuwa anaombea uchumi wake, anaombea baraka yake, baraka zile alizozifanya, kazi ya mikono yake aliombea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tutaendelea kwa ndani zaidi hapo, lakini tunatoka kidogo. Tunataka tukuonyeshe mfano mwingine mwa watu wale ambao Mungu aliwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Biblia inaeleza waziwazi kwamba Yakobo alipotaka kufa, aliwaita watoto wake akawabariki. Akawabariki. Sio Yakobo, Isaka. Isaka baba yao Yakobo na Esau. Alivyokuwa mtu mzima, amekaribia kufa, macho yake yamepofuka, hayaoni tena. Akamuita kaka yake Yakobo, yani Esau au mtoto wake wa kwanza, akamwambia sogea hapa. Akasogea, akamwambia nenda kawinde, nenda kawinde, kafanye chakula kizuri kile nikipendacho. Hamwambii tena mke wake kwamba awinde halafu mke wake aje ampikie. Anaambia mwambia mwanae. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kumwombea uchumi wake ule ujao uweze kuwa imara.
Amen.
Anataka kumtamkia baraka za maisha yake ziwe nzuri siku za usoni. Kwa hiyo Esau akatoka kwenda kuwinda, lakini Biblia inasema Rebeka alikuwa anampenda Yakobo zaidi ya mtoto wake yule wa kwanza. Maana hao watoto walikuwa ni mapacha, na unajua kwamba waligombania toka tumboni, na hata walipozaliwa wamezaliwa Esau alivyotoka kwa nguvu. Biblia inasema Yakobo akatoka akiwa ameshika kisigino cha Esau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa na mashindano ndani, nani atakayekuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rebeka akasikia maneno hayo, Isaka akimwambia mwanae Yakobo, Esau, akamuita Yakobo.
Amen.
Yeye alikuwa anampenda Yakobo zaidi, lakini mzaliwa wa kwanza wao alikuwa ni Isaka, na hivyo alikuwa ni Esau, na hivyo Esau alitakiwa ndio abarikiwe kwanza kabla mdogo wake. Akamuita akamwambia, nimesikia baba yako kwamba anataka kumbariki mwanao kwa sababu anaona sasa siku zake za kuishi sio nyingi. Kwa sikiliza mwanangu, mimi unajua sina kupenda mwanangu. Ndio mama. Sasa wewe nenda kalete mwanandama huu, hatuhitaji hata kuwinda. Mimi najua chakula anavyopenda ni kikanga namna fulani, baba yako anapenda sana. Wakati atakula akifurahi atakubariki. Akaenda akaleta mwanandama wakamtengeneza haraka haraka, akatengeneza Rebeka mama yao chakula kila apendacho mume wake, halafu akampa mwanae. Akasema sasa wewe, Biblia inasema Esau alikuwa na malaika wengi katika mikono. Malaika ni vile vinyweleo vile.
Amen.
Kuna watu unajua wanakuwa na malaika wengi, vinyweleo vingi sana. Sasa Esau alikuwa na malaika wengi sana, au alikuwa na hivyo vinyweleo vingi sana. Kwa hiyo akamwambia sasa wewe akikushika mikono yako, Yakobo alikuwa laini, akamwambia njoo hapa. Akachukua baadhi ya ngozi akazichuna chuna hivi afu akamvika kwenye mikono. Ni kama alihisi kwamba sauti ingempoteza. Halafu akasema leta, nenda kalete nguo za Esau. Unajua katika hali ya kawaida ukiondoa saizi mambo ya perfume, ina maana zamani karibu kila mtu huwa ana harufu fulani yake wewe mwenyewe. Unaweza kuona asili.
Amen.
Kwa hiyo hata mavazi yake anaweza akawa na ile harufu. Kwa hiyo akasema nenda kalete nguo zake. Akaenda akaleta nguo za nani za Esau, akamwambia vaa, akavaa. Sasa kwa sababu hazikuwa na mikono mirefu, na bila shaka nyakati zile zilikuwa ni ngozi. Kwa hiyo akachukua ngozi nyingine akaivika, akaivalisha, akamwambia chukua chakula mpelekee. Akampelekea baba yake Isaka. Akamwambia baba, nimekuja sasa mwanao, Mungu wako amenibariki mapema. Akasema mbona umerudi haraka hivi? Mungu wako, si unajua Mungu wako ni wa miujiza. Sasa nimerudi. Akasema wewe ndio mwanangu kabisa Esau. Asema yeye ndio mimi. Hapana, mbona sauti ya Yakobo? Mimi ndio Esau. Akamwambia sogea hapa, maana haoni sasa, alikuwa tayari macho yake yameshapofuka, ni mzee. Akamwambia sogea hapa, akasogea. Akamwambia nipe mikono yako, akampa, kwa sababu anajua kijana wake mkubwa ana vinyweleo vingi. Akampapasa papasa, akamnusanusa sauti nani, harufu ya nguo. Akasema sauti ni ya Yakobo lakini mikono ni ya Esau. Sasa ninakuaje hapa? Mama na mtoto jamaa wamemzunguka baba yake. Sauti ni ya Yakobo lakini mikono ni ya Esau. Sema ndio mimi Esau baba, leo umekuaje jamani? Uzee amba ndio unaanza kukusumbua. Ndio mimi, si ndio umenituma nikawinde? Kwani wakati unanituma mimi nilikuwepo? Mimi si unajua sikuwepo, nilikuwa nimetumwa na mama. Sasa ndio na kabisa hata nashangaa. Basi akampa chakula kila, akala, akafurahi, akafurahi. Akamwambia basi njoo nikubariki. Akabariki.
Vile alivyokuwa anambariki, alikuwa anabariki uchumi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anabariki uchumi wa Yakobo na jamii yake yote itakayofuata. Akambariki. Alivyomaliza tu kumbariki hivi, ghafla Esau naye akafika na chakula chake, wala kukipikia nyumbani. Baba, nimekuja sasa, Mungu amenibariki, nimekuletea chakula. Sema, Sasa sauti ya Esau kabisa, yani bila wewe, mbona kuna mtu ametoka hapa ameniambia ndio wewe, alafu nimembariki baraka zote. Sema baba, hapana, ni mimi nimekuja, yani muda gani sasa nikawinde, nipike, nifanyeje? Ndio nimerudi. Biblia inasema Isaka akatetemeka tetemeko kuu. Akasema bila shaka kijana wangu mdogo amemwibia mwenzake mibaraka, na kwa sababu ameshatamka haliwezi kurudi tena.
Amen.
Unaweza kuona yani ameshabariki, ndio hivyo litakwenda hivyo. Esau akalia sana, akasema baba nibariki tu basi, hata kama kuna baraka zozote na nini. Basi akambariki, lakini vibaraka vya ajabu ajabu. Kwa uchumi wake Esau ukawa ni uchumi ambao hauna baraka za kimungu zilizosimama. Hebu tusome hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27 mstari wa kwanza mpaka 46, japo hatutasoma mistari yote.
Mwanzo 27.
Mwanzo sura 27 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 27. Tutakuwa tunaruka. Soma mpaka Mwanzo wa mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu tutaruka, nitakwambia tunasoma wapi.
Amen. Neno la Mungu linasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe.
Kwamba anataka kuubariki uchumi wake.
Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini, ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako, namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Sasa kwa sababu utasoma wewe mwenyewe, lakini tutaendelea jioni. Kwa hiyo hebu ruka sasa twende kuona kilichofanyika.
Mstari wa 30.
Soma mstari wa 22.
Mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema.
Basi Yakobo, tuanzie juu kidogo, tuanzie mstari wa 20.
Amen. Mstari wa 18. Mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Kupitia mama yangu. Jitahidi kupendwa na mama.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo,
Kasemaje? Sauti ni ya Yakobo.
lakini mikono ni ya Esau.
Leo jamani, utapeli huu ndio umenizidi.
Wala hakumtambua,
Wala hakumtambua.
kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki.
Basi akaubariki uchumi wake.
Akambariki.
Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Akarudia tena, maana haamini. Wewe ndio kweli mwanangu Esau?
Akasema, ndimi.
Ndimi.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
Ehe. Ndio.
Akamsogezea karibu, naye akala.
Ehe.
Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Ehe.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa,
Ehe. Njoo karibu sasa niachilie baraka za uchumi katika maisha yako.
ukanibusu mwanangu.
Ukanibusu mwanangu.
Akakaribia akambusu.
Yaani hapo anang'ang'ana kutaka kujua ndo Esau kweli huyu. Ehe.
Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Ehe. Akasemaje? Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Jaribu kupiga hesabu shamba alilolibariki Mungu aliye hai.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
na ya manono ya nchi,
na ya manono ya nchi
na wingi wa nafaka na mvinyo.
na wingi wa nafaka na mvinyo. Yaani ukilima mizabibu izae kwa wingi.
Mataifa na wakutumikie,
Mataifa uwe na nguvu na uwezo wa kivita na uwezo wa kijeshi. Mataifa uwe na hekima sio kwa kawaida. Mataifa na wakutumikie,
na makabila wakusujudie.
na makabila watainama mbele zako.
Uwe bwana wa ndugu zako,
Uwe bwana wa ndugu zako. You become the master of your brothers.
na wana wa mama yako na wakusujudie.
Na wana wa mama yako na wakusujudie.
Atakayekulaani alaaniwe,
Atakayetamka neno baya juu yako akikulani tu, laana hiyo wala wewe hata ukemei. Anayekulani laana hiyo anayokulani analaaniwa yeye.
na atakayekubariki abarikiwe.
Atakaye kutamkia mema katika uchumi wako naye atabarikiwa.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo,
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo,
na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka
na alipokuwa Yakobo ndio amenyanyua tu kisigino amepiga kona.
baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika mawindo ya
Ehe. Esau mwenye kuchelewa ndio huyu hapa.
akaja kutoka katika kuwinda kwake,
Akaja majasho yanamtoka.
naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye.
Mungu wangu, ehe.
Akamwambia baba yake, baba yangu, na aondoke ale mawindo ya mwanawe,
Akamwambiaje? Ehe. Baba yangu, baba yangu, ngoja nikushike mkono sasa, uondoke unawe hapa ule mawindo ya mwanao ulionituma,
ili roho yako inibariki.
ili roho yako ibariki uchumi wangu.
Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe?
Isaka baba yake akauliza, u nani wewe tena, ni pepo?
Akasema, mimi ni mwanao Esau,
Akasema, umenisahauje tena baba, mimi si ndio mwanao Esau?
mzaliwa wako wa kwanza.
Ehe.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana.
Kidogo baba huyu azimie, akatetemeka tetemeko kuu.
Akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea?
Akasemaje? Ehe.
Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, nam naye atabarikiwa.
Ehe. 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 Nimeshaubariki uchumi wake, utaendelea hivyo hivyo, hakuna cha kubadilika.
Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
Ehe. Ehe.
Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e baba yangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako.
Tumeshajua ni Yakobo huyu, maana sauti ilikuwa ni yake kabisa, wala hata hatuwezi kutafuta mwingine.
Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki?
Unaona?
Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi.
Ehe.
Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu.
Ehe. Mungu wangu.
Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka?
Ehe.
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake.
Eh. Ehe. Ndio.
Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza.
Ehe. Ndio.
Nami nikufanyie nini sasa mwanangu?
Atakapolima mashamba uchumi wako utakuwa ni mkubwa. Atakapofanya biashara ya mizabibu hiyo, uchumi wako utakuwa ni mkubwa. Sasa nikufanyie nini?
Esau akamwambia babaye, Una mbaraka mmoja tu baba yangu.
Ehe. Baba, wewe si ni mtoto wa Mungu kweli? Au unaniminyia tu sasa kweli? Si unitafuta tafuta hata kidogo.
Unibariki mimi, mimi nami e baba yangu.
Akalia.
Esau akapaza sauti yake akalia.
Maskini wa Mungu.
Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako,
Angalia penye manono ya nchi patakuwa na makao yako,
na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo.
Utatumia nguvu nyingi sana, japo unabarikiwa, lakini utatumia nguvu nyingi sana kufanikiwa, lakini utamtumikia nduguyo.
Na itakuwa utakapoponyoka, utalivunja kongwa lake katika shingo yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hebu angalia baraka anazopewa nani Yakobo huku. Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Unaweza kuona.
Amen.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Unaweza kuona, na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, hii ya kutamkiwa kabisa Esau, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulani alaaniwe. Kwa hata Esau angemlani Yakobo naye analaaniwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wazee hao waliotutangulia, Mungu alikuwa amewapa ufunuo na kuwafundisha katika roho kwamba unapotaka kuondoka ama unapofanya kitu ni lazima ukibarikie. Kama mlivyoona nimebariki wanadamu ninapowaumba. Unaona hata Ibrahimu tutaangalia kwa ndani zaidi, naye alibariki watoto wake. Huyu naye anataka kufa sasa, anaita watoto wake, anaita mtoto wake wa kwanza, kwa sababu tayari ule mbaraka wa kwanza Esau mwenyewe aliuza, kwa sababu alikuwa na njaa, akamuuzia Yakobo, akampa chakula cha dengu akala. Unaweza kuona sasa akatwaliwa ile nafasi, na nadhani ndio hiyo ilimsababisha hata hapa ajikute kwamba tayari aliyekuwa alishakuwa dhaifu, kwa sababu huyu amechukua nafasi ile ya kwanza ya kubarikiwa. Kwa hiyo ikatafutwa njia tu akaondolewa kwenye nafasi ile, uchumi wa Yakobo ukaweza kubarikiwa.
Amen.
Amen.
Unaweza kuona uchumi wa Yakobo ukaweza kufanya nini?
Kubarikiwa.
Kubarikiwa. Na ninakuomba kwamba siku ile ya Jumapili usikose katika kanisa la Living Water, na siku ile ya Ijumaa tunaendelea kujifunza na kuchimba kutoka ndani. Umeshahangaika miaka na miaka, na ukiangalia nyuma, yani wewe vizazi vyenu, aliyejenga kabisa nyumba ya bati ni wa kuhesabu kwenye familia yako. Unaweza kuona, yani aliyejenga nyumba ya msauzi, yani mnatafutiza. Unaona? Sana mtu akijenga chumba na sebule yani hapo sasa ndio baraka. Lakini wengi ni kupanga, ni nyumba za nyasi, ni maduku, ni matembe, ni nyumba za ajabu, ni huku na kule, ni kuzunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa tutajifunza jinsi ya kufanya maombi ya kuombea uchumi wako, ya kuombea uchumi wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na unajua watu wengi hawana maono, wanajua sisi ni kama kwamba nikiishi mimi nikiishi nikifa basi, hawazi juu ya familia yake ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Angalia familia hizi leo tunazisoma mpaka leo kwa sababu zilifanya mambo ya kimungu, zinakumbukwa na tunatakiwa kujifunza humo.
Amen.
Yakobo, Esau, Isaka anataka kufa, anataka awabariki watoto wake ili uchumi wao, ili jamii yake iweze kuendelea kufanikiwa, iweze kuwa ni jamii isiyokuwa na shida. Anawatamkia baraka za ajabu, anasema mataifa watakutumikia wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na hata yule atakaye kulani atakuwa amefanya nini?
Amelaniwa.
Amelaniwa. Utabarikiwa kwa baraka zote za umande wa mvua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Anaambiwa baraka, anasema tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo kuna watoto ambao Wanawatamkiaga watoto wao maneno. Kuna watu ambao wanawaombeaga watoto wao mabalaa tu. Kwa sababu amemkosea kidogo, wewe utakuwa kahaba kama nani, kama makahaba wengine hapa mjini. Wewe utakuwa jambazi tu. Wewe utafanikiwa. Kwani unamtamkia wewe fisi wewe? Sasa wewe mtoto wako ulimzaa alafu unamuita fisi. Fisi basi ni wewe. Basi wewe ni mama fisi au baba fisi?
Amen.
Si ndio? Jamani, kama umezaa mtoto fisi, sasa wewe ni nani?
Sawa. Mama fisi.
Binadamu hawezi kuzaa fisi.
Amen.
Mbwa mkubwa wewe. Unaona? Ujinga kama ujinga wa baba yako. Sasa huyu mtu we ulikubali kuolewaje wewe mama na mjinga? Sasa wewe mjinga ni nani sasa? Kama ulikuwa na akili unakubali kuolewa na mjinga, na maana wewe ndo mjinga power 5.
Square.
Power 5 kabisa, sio square tu. Mjinga kipeo cha 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa wewe bwana ulikubali sasa mtoto wako tena amekukosea wewe, unaleta ujinga wa baba yake unaingiza. Inawezekana kabisa baba yake kweli akawa mjinga, lakini usimtamkie hayo. Kama baba yake ni mjinga, basi tamka mambo yaliyo mema kwa mwanao.
Amen.
Muombee mwanao baraka ziweze kuambatana naye. Jizuie hasira zako. Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Be careful with your tongue. Uwe mwangalifu sana na ulimi wako. Yale unayoyatamka, unawatamkia wanao, unatamkia mashamba yako. Umelima halafu unaona kama mimea iko dhaifu dhaifu. Kweli hapa nitavuna? Hamna chochote hapa. Hapa nimeshapoteza hela. Na mtu anasema nimeshapoteza hela, lakini bado anaendelea kupalilia. Sasa umeshapoteza hela unapaliliaje? Acha sasa. Maana unaposema hivi, wewe uliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, yale unayoyatamka kunaumbika kitu kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Na shetani anakuja anasimama kabisa anasema huyu mwenyewe mwenye shamba amesema hivi hatapata kitu. Sasa wewe muhindi unaanzaje kuzaa? Wewe mmea, wewe kauka hivyo hivyo sasa. Unashangaa mihindi inaenda tu namna ikifika kama mita 1.5 inatoa mbelewele. Inatoa mbelewele, hata ina maana haiwezi kuzaa, imeshakuwa miembamba, hata ikuzaa haiwezi kubeba matunda yoyote. Lazima utamke maneno ya baraka. Angalia Isaka anavyomtamkia mwanae Yakobo, anasema tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bariki kazi yako unayoifanya. Bariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bariki mshahara unaoupata. Bariki unachokifanya. Wewe mwenyewe unafanya kitu, alafu tena unakilani wewe mwenyewe. Kamshahara kenyewe kanako kapata, hakawezi kufanya lolote. Lakini bado tena unakapata. Hakawezi, kwa hiyo kanaacha kufanya lolote kweli. Mungu anasema mwanangu abarikiwe, yani harufu yake ni kama shamba alilolibariki Bwana.
Amen. Amen.
Ni kama shamba alilolibariki Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina sana.
Tamka baraka juu ya mambo unayoyafanya. Tuligombana kidogo na mtu ambaye yeye mwenyewe ni Mkristo, alafu alianza kuwalani tena Wakristo. Sasa haiwezekani. Nani Paulo anasema mimi nitaitukuza huduma yangu mwenyewe.
Amen.
Nitaitukuza. Lazima utukuze unavyovifanya. Lazima uwabariki watoto wako, uwapende, uwabariki, uwatamkie mema. Bariki kazi yako, bariki biashara yako, bariki mashamba unayoyafanya. Unafanya vitu unasema yani nafanya kupoteza wakati tu. Sasa unapoteza wakati jamani, wewe una akili za namna gani? Fanya kitu unajua hiki nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unatamka, unanena, unaomba, unaombea baraka yako, unabariki shamba lako.
Amina.
Yakobo anasema harufu ya mwanangu ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sasa sijui kazi zenu nyewe ni kama kazi zilizobarikiwa na nani?
Na Mungu.
Unaona? Biashara yako, mashamba yako ni kama wanao. Anasema wewe mwanangu, harufu yako ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana. Unaweza kuona ni mwanadamu lakini anamwambia kama shamba.
Shamba.
Shamba maana yake linazalisha. Unaweza kuona linazaa matunda, linaleta fedha, linainua uchumi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanae ni kama shamba, ni kama shamba ambalo linaweza kusababisha uchumi, kwa sababu tena limebarikiwa na Bwana mpaka harufu inasikika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamkuta mtu anauza nyanya, amekauka midomo na
Miguu imekatika machacha.
yaani hata hana furaha. Nyanya bei gani? Yeye yani anawaza tu hivi, nitatoka lini katika maisha haya ya shida? Hivi Mungu mimi uliniumba kwa nini? Kwa nini usiniondoe katika dunia hii? Wewe nauliza bei gani? Nini?
Muondoe.
Nauliza nyanya, wewe unauza nyanya alafu unawaza nini? Biashara zenyewe hizi ni za kuganga njaa tu. Sasa utapataje wateja? Biashara za kuganga njaa.
Amen.
Lazima wewe mwenyewe biashara yako ipende. Sijasahau mzee mmoja kule Tarime, baba mmoja wakati ule, nafikiri sasa ni mzee. Yeye alitajirikia kwenye kuuza ndizi. Unaweza kuona alikuwa anauza ndizi na toroli. Wanajua wale watu wa zamani pale Tarime kulikuwa na mtu mmoja anauza ndizi kwenye toroli. Anauza ndizi tu, yani yeye asubuhi na mapema yuko stendi pale na toroli lake la ndizi. Kuna ndizi nyingi sana Tarime. Toroli lake ndizi, ndizi sukari ngapi anakukatia? Nataka ndizi gani? Basi akiondoka yuko anazunguka mitaani na ndizi zake. Alibarikiwa, amejenga majumba, ana mashine za kusaga, ana vitu mbalimbali, lakini bado anafanya nini?
Anauza ndizi.
Haachi kuuza ndizi, ana toroli lake, anauza ndizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaifurahia kazi yake, anafurahia kwa sababu anajua Mungu kumbe anaweza akawabariki watu hata katika mambo madogo. Ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wiki hii tunaendelea kujifunza jinsi ambavyo tunapaswa kuweza kuombea uchumi wetu. Uchumi wako hautatokea tu kama uyoga pap, lazima uombe. Lazima kuna kitu utamke katika ulimwengu wa roho na kile kitu kiumbike, Bwana akitende, akibariki. Unaweza kuona Yakobo anambariki, anabarikiwa na baba yake, anaambiwa ndugu za anasema Mungu na akupe umande wa mbingu. Akupe umande wa mbingu. Umande maana yake ni baraka za mbingu na ya manono ya nchi, vitu vyovyote ambavyo vina unono katika nchi, Mungu akupe, na wingi wa nafaka na mvinyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Usipungukiwe na chakula katika nyumba yako, akupe wingi wa nafaka na mvinyo. Biblia inasema si tu katika uwezo wake atakaye, wala wa yeye apigae mbio, bali katika uwezo wake yeye abarikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukalima mashamba, ukafanya chochote, ukafanya kazi kwa nguvu, lakini kazi zile huziombei, kazi zile hazijabarikiwa na Bwana, ukashangaa kuna unachofanikiwa. Mtu mwingine anafanya tu kitu kidogo tayari amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kuna watu wale walioko machimboni, kuna watu waga anaenda tu anaenda kuna mwingine anakaa machimboni hata miaka 10 mpaka watu wanamtafuta ndugu zake, hata apokei simu, anasema mimi nikirudi nitarudi kwa aibu, hata mavazi sina. Sasa nimekaa pana, lazima nihire huku huku, lazima, la sivyo sirudi nyumbani. Lakini unashangaa kuna kajamaa kanaenda hata kuchimba hakajui, kanatembea tembea tu hivi kwenye maduara, kanashangaa kanaona misumari namna hii ya dhahabu, kuvuta jiwe namna hii ni dhahabu mtupu.
Anatajirika.
Sasa si katika uwezo wake yule atakaye, wala yule apigae nini, apige mbio, bali katika uwezo wake yule yeye abarikie.
Abariki.
Na tunabarikiwaje? Ni pale ambapo tunasimama na kuombea maisha yetu, na kuombea uchumi wetu, na kuombea jamii zetu, kama mzee Isaka alivyoombea familia yake, kama baba yetu wa mbinguni alivyoombea familia yake, akaibariki, ikabarikiwe kiuchumi, iwe ni familia yenye kutawala nchi. Wanyama wote katika nguvu na uwezo walionao wanyama, lakini bado wakanyimwa akili, ili sisi tuweze kuwa control, kuwatawala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pamoja na tembo kuwa na nguvu sana, lakini wanadamu wanamtawala.
Amen.
Tembo hawezi kwenda kutengeneza nyumba au anaishi humo. Anatwangwa na mvua kila mahali.
Amen.
Anaweka tu mgongo namna hii. Lakini mwanadamu anasema hapana, mimi sitapigwa na mvua. Akaanza kuingia kwenye mapango, akaanza kutengeneza nyumba. Na sasa anatengeneza nyumba, anaishi kwa sababu alibarikiwa na muumbaji wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa sababu sasa ya muda, Hatutaweza kuendelea sana sasa hivi, sijui tuna muda wetu uko namna gani, kama tunaweza kupokea simu chache ama muda wetu umekwisha, ili tuweze kukutana tena usiku mahali hapa.
Na msikilizaji, kwa upande wa wakati tayari dakika 31 tukitimie saa 7 mchana. Natumaini kwamba somo letu lilikuwa zuri na limetufundisha maombi kwa ajili ya uchumi wako. Kwa hiyo chochote unachokifanya, amini kwamba Mungu atatenda. Usije ukahisi kwamba unachokifanya si lolote, lakini kila kitu Mungu huwa anakibariki kama unakiamini. Kili wewe kwanza na Mungu ndo atatenda kila ambacho unakifanya. Bishop, tukushukuru sana. Natumaini kwamba somo lilikuwa zuri na natumaini kwamba wasikilizaji wote ambao tulikuwa nao toka jana na leo pia, lakini usiku tunatumai tutakuwa pamoja.
Amen. Amen.
Kwanza nianze kwa mchungaji. Somo la leo limekufundisha nini kwanza? Baada ya hapo sasa tusikie kwa Dennis. Tumejifunza nini katika hili?
Cha kwanza kabisa ambacho mimi nimejifunza, kumbe tunaweza kubariki uchumi hata wa watoto wetu ambao bado hawajazaliwa.
Ndio.
Yaani tunaona hapa mzee Isaka anabariki uchumi ambao hata bado watoto hawajaja, na ndio maisha yao yalivyokuwa.
Ndio.
Kwa kumbe uchumi wetu unaanza na sisi wenyewe, tunakili nini, tunasema nini, kwamba kumbe usiangalie kile ambacho unapitia wakati huo, ni kile unachokikiri, kwamba tutashibishwa na yale tunayokiri.
Ndio.
Kwa hiyo kama tulivyojifunza hapa, tuanze kukiri ushindi hata katikati ya changamoto na shida.
Amen.
Uchumi umeyumba, lakini tunakiri kwamba tutashinda, tutafanikiwa, tutafanya hivi. Yale tunayoyakiri ndio tutakula.
Mwana wa nabii.
Mimi kama mwana nabii, kitu ambacho nimekipenda na nimekielewa ni kwamba hata kama unafanya kazi yako, unauza maybe karanga, kazi yako ithamini, lakini pia iombee. Lakini kwa sisi pia ambao tumeajiriwa, unapewa mshahara maybe 300,000, laki ngapi, laki ngapi, hiyo fedha yako ambayo unapewa hata kama ni ndogo, hiyo pesa iombee au itabirie, utafika mbali sana.
Yes. Amen.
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 Bishop ametufungua kwamba katika kidogo kuna kingi zaidi Mungu atakiongeza. Basi msikilizaji, tuseme kwamba hatuna la ziada, tumkaribishe tu Bishop afunge kipindi. Baada ya hapo vipindi vingine viendelee.
Lakini kabla hatujafunga, labda tu kuna watu ambao wanatufuatilia wamesikia tutakuwa hapa jioni usiku, labda baba tufahamu muda maana kuna watu
Ni muda ule ule wa saa 3.
Saa 3.
saa 3 kamili.
Lakini
Na bado kabla sijamaliza hapo, kesho ni Ijumaa baba, na kuna watu tayari wanajua kwamba kuanzia saa 6:30 tunakuwa hapa live. Je, somo hili litafanyika hapa?
Tutawajulisha usiku wa leo wakati tunafanya kipindi, tutawajulisha kesho tunafanyaje.
Amen.
Lakini kesho pia tutakuwa kanisani na hatuna somo jingine, tunaendelea na hili hili juu ya maombi yanayohusiana na uchumi wetu.
Amen. Maana kuna mtu mmoja tulikuwa tukaniuliza hivi semina imeshaanza ya uchumi? Maana Jumatatu, Jumanne nimekaa na redio sisikii. Nilipomwambia Jumatano imeanza akasikitika sana, imeanza ghafla. Kwa hiyo mnatujulisha muda.
Mtaangalia namna ya kuyarudia lile somo la jana, ili pia wale watu ambao kusikia tuenze kwenda pamoja.
Amen.
Mtatafuta muda.
Amen.
Basi kwa wale wote ambao mlikuwa mnasikiliza, hii ni Living Water Radio kupitia masafa ya 103.3 uzima kwa watu wote. Tupo Mwaloni, Kirumba, Mwanza, Tanzania, lakini tunapatikana kanda ya Ziwa. Kwa wale wote ambao mnatufuatilia kupitia mtandao, tunapatikana huko. Ukidownload app ya Radio Box utatupata Living Water vizuri kabisa bila chenga. Lakini wale wote ambao mnafuatilia masomo haya kupitia chaneli yetu iliyopo YouTube ya Living Water Plus, na huko pia masomo hayo utayafuatilia tu kwa uzuri. Basi baba, nakukaribisha ufunge kipindi.
Amen. Basi acha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunalibariki jina lako kwa sababu ya wakati mzuri na muda maalum ambao uliupanga kwamba mwaka huu na majira kama haya tutaweza kujifunza jinsi ya kuombea uchumi wetu, jinsi ya kufungua macho na kuweza kuona yale ambayo watu wa nchi nyingine za mbali wanayaona tulio nayo, uliotubariki katika nchi hii, lakini wengine hatuyaoni. Mfalme amani, ninakusihi uweza wako sasa ukazidi kuambatana na watu wako, ukazidi Baba kuwapangusa macho yao ili wakapate kuweza kuona, ukituuzia dawa ya macho Ukatufungue kwa neno lako ili tukapate kusikia na kuona yale ambayo Baba umetubariki. Bariki moja moja anaendelea kufuatilia somo hili, na Baba utamsaidia kwamba hatakosa tunapokwenda kufanya maombi maalum kwa ajili ya uchumi wetu katika maisha yetu siku ile ya Jumapili, maombi ambayo yatabadilisha jamii yetu ya Kitanzania. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.